Bwana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Ngwenje TV? Karibu kwenye exclusive interview ya Ngwenje TV. Mtangazaji wako naitwa Mo Flavor. Behind the camera anaitwa Kinyota ambaye anasababisha unapata video kali na picha zilizokuwa bora. Karibu. Ukoo wa Ngwenje TV umeamua kusogeza familia yake yote karibu ili kuweza kujumuika na wewe katika furaha na majonzi. So, wewe ukiwa kama mwanafamilia wa Ngwenje TV, unapopata tukio lolote la kijamii unaweza kupiga simu namba 0653379018 au 0735080800 kwa tukio lolote la kijamii, wewe ukiwa kama mwanafamilia wa Ngwenje TV. Leo kwenye exclusive interview ya Ngwenje TV tupo na Chief Masai. Bwana, mambo vipi?
Bwana, mambo poa.
Kama kawaida.
Kama kawaida kabisa.
Bwana, kwa nini umejiita Chief Masai? Kwa nini hivyo?
Bwana, nimejiita Chief Masai kwa kutokana na jinsi ya mila zetu zilivyo. Kimila sisi ni babu yangu alikuwa ni chifu wa kijiji. Ya halafu na mimi mwenyewe nimezaliwa huko Songea, wilaya ya Ruvuma. Nilipozaliwa huko kwa wazazi wangu walikuwa ni hivyo, lakini baba yangu sikufahamu kwamba alikuwa ni kabila gani, lakini hatimaye baba yangu niambiwa kwamba ni Masai. Alafu na babu yangu alikuwa ni chifu wa kijiji. Kwa ndo maana nikajiita Chief Masai.
Oh, hilo ni jina lako kamili au yani nataka sasa nijue majina yako kamili, wewe ni mzaliwa wapi na vitu kama hivyo?
Ni jina langu kamili naitwa Baraka. Mimi ni mzaliwa wa Ruvuma. Nimekuja hapa Dar es Salaam naishi kwa mamangu mkubwa. Na isitoshe niko kama hivi napambana na kwenye sanaa ya music. Naimba Bongo Flava na nyimbo na kadhalika, nyimbo zote yani.
Oh, unafanya Bongo Flava tu, huwezi kuswitch muziki mwingine aina yoyote hapo?
Nafanya muziki wote. Na imba singeli, Bongo Flava, hip hop, zukurumba, huo muziki wote nafanya.
Mimi nataka wathibitishie watazamaji kitu ambacho unachokisema ili waweze kuamini kama kweli tuko na Chief Masai na ana talent ya kutosha. Nataka utupe ladha kidogo.
Ladha ninawapa, labda nianze na ladha gani?
Yoyote tu ambayo ipo karibu tupigie.
Wendo wangu my dear, sitaki kujua wanaokufuatilia. Mimi najua uzuri wako unawadatisha wengi huu. Jinsi ulivyonikamata kwa wengine siendi, mama wowo, ulivyojaza na nyuma wowo. Hii, wakikuona wote machokodo, wanakodoa kama watoto wadogo, lakini kwako mimi nimenogewa, sina cha kusema. Hai, haya mama yanka, nakupenda wendo wangu manka, sitaji tena weni manka, nakupenda. Oh, nikuite nani wendo sweet my love, nikuite nani wendo sweet manka, ya kama hiyo.
Bwana, hapo umesema Sweet Maka, kwa nini Sweet Maka mwanangu?
Ya, Sweet Manka ni ambaye mwanamke anazungumziwa, mwanamke wa Kichaga, mwanamke wa kwanza kuzaliwa kuwa anakamata umaarufu, yeye ndo anapewa kila kitu, uongozi wa nyumbani. Na ndio maana nikaitwa Sweet Manka, ni mwanamke ambaye mwenye maadili mema.
Okay, lakini umesema pia unaweza ukaswitch ukafanya hata singeli. Mziki wa singeli ni moja ya mziki sasa hivi ambao unakuja juu na kwa kasi zaidi. Tunaona baadhi ya wasanii sasa hivi mziki ushakuwa hela wa singeli au vipi? Mimi nataka nisikie kidogo laza kwa upande huu kwa sababu watu waone kweli bwana una switch.
Ya. Kama hivi hapa nafika. Sikuelewi, sikuelewi, mguu mje mguu ndani, sikuelewi, sikuelewi, mguu mje mguu ndani, we mama, mguu mje mguu ndani, we baba, mguu mje mguu ndani. Amina, umenikosea, nilizani umenipenda, kumbe kwangu umezuga, na muda wangu kanipotezea, hukujali mimi kijana na natafuta maisha, ulinidanganya hujaolewa, kumbe una bwana na mtoto pia. Ulinidanganya hujaolewa, kumbe una bwana na mtoto pia. Unalo mbaya. Afu vitu kama hivi hapo inakuja. Mama, nilikupa namba unicheki baadaye, mbona sasa unapiga heti saa 9?
Mama, nilikuambia sina simu kubwa, eti umesema kwamba mimi nitume picha hai, kisimu changu kiswaswadu nitakuonaje WhatsApp mama? Alo we.
Bwana mchizi bwana ana flow sana bwana kwa kweli. Unajua mwanangu unaonekana una talent kubwa sana. Sasa kipi ambacho wewe unadhani kinakupa changamoto sana katika safari yako ya kipaji chako?
Bwana, safari ya mziki ni kweli una changamoto sana, na mpaka hapa nilipofika namshukuru Mwenyezi Mungu, kuna ndugu yangu mmoja ananisaidia mpaka hapa nilipofika. Kwa safari ya mziki nina changamoto. Kwanza mziki unahitaji amana kweli. Ili uweze kufika hata kidogo ambapo sehemu ambapo panaleta mushki kidogo. Ni mpaka hapa nilipo, na pia namshukuru Mwenyezi Mungu. Ni mziki unaleta changamoto sana.
Umesema kuna mtu ambaye anakusupport na nini nani?
Bwana, huyo kaka ni kaka mmoja tu hivi ambaye hata jina lake sijalijua kwa sababu ametokea kwenye support karibuni hivi. Unaona? Hata jina lake bado sijalifahamu, ila namshukuru Mwenyezi Mungu naendelea vizuri na yeye anazidi kunisupport mpaka sasa.
Kipi kiongezeke ili uweze kufikia malengo yako?
Bwana, mimi naomba kwanza mashabiki zangu wazidi kunipigania na wazidi kunipambania, wategemee kwamba kuna vitu vizuri ambavyo vinakuja kwa kutoka Chief Masai nikiwa nawakilisha utawala wa Mazombi. Unaona vitu kama hivi hapo. Kwa hiyo mashabiki zangu nawapenda sana, na wakae mkao wa kula kusubiria kazi mpya ambayo nahitaji kufanya hapa hivi karibuni na Eskide na msanii mmoja hivi wanamuita Garaton. Unaona vitu kama hivyo unahitaji kutoa hapa hivi punde karibuni. Kwa hiyo nawaomba sana wabaki kwangu na wazidi, wazidishe wengine, wazidi kuwa wangu, ili safari ya hii music tuisonge mbele kama walivyofika pale. Na matumaini nitawapa ladha mzuri kwa sababu ninajiamini kwa kazi ambayo hii nimeingia.
Una project ngapi mpaka sasa hivi ambazo ushaachia audio and video ya?
Yaani na project za video kama mbili ambazo nimeziachia, ipo Kanadondosha, iko kama moto, audio zipo kama 4 hivi ambazo nimeziachia kwenye upande wa YouTube. Kuna Kasula, hiyo Kanadondosha, Moto, Sikuelewi na za Mashariti. Unaona vitu kama hivyo.
Okay, wa Chief Masai bwana, kuna message fulani zilikuwa zinaonekana zikisambaa sambaa na vitu kama hivyo. Ya, lakini ni kama mwanadada fulani hivi wa Bongo Movie na nini. Sasa nikasema bwana, nikikutana na wewe siku nikipata bahati ya kukutana na wewe, mashabiki wamenituma nije nikuulize. Wewe uliweke sawa tuweze kuelewa zaidi. Nini kinaendelea?
Bwana, mimi nadhani tu labda ni yeye mwenyewe tu ameamua hivyo kuliendeleza, lakini mimi simuelewi ni kitu gani ambacho ameweza anachokifanya yeye
Nani?
huyo mwanadada, lakini mi bado sijamuelewa kwa ananitafuta vipi.
Okay, unajua mimi nilivyofikishiwa hilo jambo la mashabiki, nikasema sitaki wao niambie sana, ushaelewa? Kifupi wameshaniambia bwana kuna story na hii bwana inamhusu Chief Masai, kwa hiyo bwana mtafute bwana upige naye story tuweze kujua mawili matatu. Mimi nataka unipe full story au vipi? Mimi bado sijamisi mjui ujue bado mdada ni nani, na nadhani hata kuna baadhi ya mashabiki pia hawajui, ushaelewa? Hebu weka wazi ili wewe unaweza ukajenga katika nafasi moja au nyingine, au sio? Kwa sababu mashabiki wanataka kujua, wanapenda kujua harakati zako, wanapenda kujua maisha yako kiujumla, au sio? Yeah. Kwa hiyo mimi tungependa utujue, tuweke wazi, yani tuweze kuelewa.
Bwana, huyo mwanadada ipo, kuna siku nilikuwa nimetulia mtandaoni hivi nikaona kweli kuna kitu kimekuja kama comment hivi, yani kani comment, lakini baada ya kufuatilia sana huyo mwanadada ni kwa tunamfahamu Tanzania mzima. Unaona ni Wema Sepetu. Niliona vitu vyake pale akiwa ananiuliza, Chief Masai unaishi wapi? Chief Masai nahitaji nikuone, lakini mimi sikufahamu kwamba eti nitampata wapi, na mpaka sasa hivi sijui kwamba wapi. Kwa hiyo comment zake nilikuwa naziona na mpaka sasa ninazo hizo comment zake na bado naendelea na mapambano kama haya, lakini mimi na matumaini sijui kwamba ananihitaji kwa nini, wala sijui kwamba anataka niwe niaje kwake.
Ukikutana FaceTime na Wema Sepetu utamwambia nini? Cha kwanza kabisa kuzungumza naye.
Mimi nitachomwambia kwamba anisaidie kama ana uwezekano wa kunisaidia, wa kunipush hapa nilipo, ila sio kwa mambo mengine. Ila nahitaji tu msaada, sio yeye tu, hata mwingine pia akitokea. Kwa nahitaji msaada. Chief Masai ni moto, utawala wa mazombi, nataka niwakilishe Tanzania kama watu walivyo wengine. Na matumaini sana na mimi wa kufanya kitu ambacho Ni cha kweli kabisa, ni cha kwenda na siwezi kuharibu kazi. Natumaini hizi kazi watazipokea vizuri na watazifurahia, na ziko nyingi sana. Kikweli ndio hivyo.
Okay, mimi ningependa kujua, unajua kwenye mziki kunakuwa na vitu vingi sana katika safari ya mwanamuziki wa aina yoyote. Tukio gani ambalo katika hustling zako za sanaa, tukio gani ambalo lilikukuta na hautoweza kulisahau katika maisha yako?
Bwana, ni matukio mengi, ila kuna tukio moja ambalo lilikutaga kwamba kuna siku moja hapa jirani Tabata hapa. Nilikuwa nimeenda kwenda kupiga show, niliambiwa kwamba bana nenda kajiandae hivi na hivi. Na kwa kweli nilijiandaa kweli, yani mpaka niliwafunika wale watu ambao walikuja kufanya show pale. Nilivaa kwa kupitiliza mpaka hadi wale niwafunika pale. Kwa hiyo show hawakuniruhusu kupanda tena. Hawakunipa nafasi ya kupiga show kwa niaba tayari nimeshawafunika kwa kuvaa. Sasa hata kwa kuimba pia wakahisi kwamba ni moto fire. Kwa hiyo ni kitu kama hicho hapo. Nawakilisha na nawapenda sana mashabiki zangu na naombeni sana juhudi zenu, like, support zenu, subscribe kwa sana.
Msanii gani ambao unamkubali sana na unapenda kusikiza kazi zake?
Bwana, msanii ambaye mimi namkubali sana kwa kusikiliza kazi zake na kuziangalia ni kaka yetu mkubwa Diamond Platnumz. Namkubali sana kazi zake kwa kuziangalia na kuzisikiliza, kwa sababu yeye ndo anawakilisha Tanzania. Tunafika mbali sana mpaka sasa hivi huko, na namwombea hata huko Mungu ambariki aweze kurudi na tunzo Tanzania ili mambo yaende sawa, Tanzania yetu isonge mbele.
Okay, asubuhi umeamka au vipi? Umeingia Instagram, katika picha yako ya mwisho ambayo uliposti, katika una search pale kwenye upande wa comment, ukakutana na comment inasema kwamba bwana Chief Masai, bwana mwanangu kimuonekano unafanana sana na Diamond, mbona kama unamcopy Diamond? Wewe utajibu vipi?
Bwana, yani swala la kufanana na Diamond, hata kwenye kijiji chetu ambacho nachoishi Kigamboni, watu wote wananiita ni Diamond. Wote oh Chibu, oya Mondi. Kwa ni hilo jina yani limekuwa ni jina langu, lakini sio na mkopi, jinsi Mwenyezi Mungu alivyoniumba. Ni ukweli ndio huo. Hata nikivaa chochote kile unahisi kama ni yeye. Kwa hiyo siko eti kwenye kumkopi yeye wala nini. Nikivaa suruali kubwa utasikia Mondi umevaa jeje. Ukivaa Mondi, mwanangu naenda piga show. Kwa hiyo ni vitu kama hivi hapo yani. Kwa hiyo ni Mungu mwenyewe.
Okay, sasa ndio kama hivyo ushaanza safari ya muziki na kuna baadhi fulani, kuna sehemu fulani tunakuona au vipi, na utafika mbali zaidi. Cha mwisho, unawaambiaje mashabiki ambao wanakutazama hivi sasa, wategemee nini kutoka kwako? Na pia labda kuna swali ulitamani nikuulize lakini sijakuuliza ambacho ulitamani kushare na mashabiki. Cha mwisho,
Bwana, kwanza mimi nasema mashabiki zangu nawapenda sana, na wote naona kabisa mashabiki zangu wananipenda sana. Kwa wote mnanitazama sasa hivi TV online kama hivi hapa nipo hapa Chief Masai, moto juu ya moto, utawala wa mazombi, mtoto kutoka Ruvuma. Hiki hapa tunawakilisha Tunduru Cape Town.
Watakupataje katika mitandao ya kijamii na vitu kama hivyo?
Bwana, katika mitandao ya kijamii kwenye Facebook unatumia Baraka Masai, Instagram natumia Baraka Masai, YouTube unatumia Chief Masai. Vitu kama hivyo yani.
Bwana, nafikiri mmemsikia bwana Chief Masai amefunguka, lakini pia ametaja platform zake ambazo mnaweza mkamfollow na vitu kama hivyo. Kwa leo mimi sina ziada. Mtangazaji wako unaitwa Mo Flavor. Unaweza kunifollow kwenye Instagram moflavour255, moflavour255, ambao tunaweza tukashare na mambo mbalimbali na interview zote kuzipata na kujua updates zetu, lakini pia usisahau kusubscribe Ngwenje TV ili kuweza kuwa wa kwanza kupata matukio yote ambayo yanayojiri kila siku, au vipi? Behind the camera anaitwa Kinyota ambaye anakusababishia unapata matukio yote katika quality bora na picha zilizokuwa kali. Ukoo wa Ngwenje TV umeamua kusogeza karibu familia yake yote ili kuweza kujumuika nao katika furaha na majonzi. So, wewe ukiwa kama mwanafamilia wa Ngwenje TV unapopata tukio lolote la kijamii unaweza kupiga simu namba 0653379018 au 0735080800 kwa tukio lolote la kijamii, wewe ukiwa kama mwanafamilia wa Ngwenje TV. Yep.